We usiende kubusu mke saizi, muda wenyewe ndio huu jamani, saa 9 hii usiende kubusu mkeo. Anaweza kwa kitendo chako cha kumbusu akakusababishia kafaratul udhma, mkaingia kwenye kafara kubwa. Utatakiwa mkifika huko, kuna mahali msifike, mkifika huko, kwa sababu kila kitu kina mukaddima, sio? Kuna mukaddima, zipo mukaddimati, kuna utangulizi. Ukiingia kwenye busu umeenda kwenye utangulizi. Sasa utangulizi unaweza ukanoga kidogo ukaongeza. Sasa usiongeze utangulizi. Ukiongeza utangulizi, mwisho mkafika Al-Fatiha, utatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, siyamu shahraini mutatabi'ain. Unatakiwa ufunge kwa siku moja ulioharibu, ufunge miezi siku 60 mutamantikan biduni inqitaa, usiache hata siku hii. Haya, siku 30 zimekushinda, ushaharibu, unapewa 60 sasa. Unafunga siku 60. Mimi nina hakika nyinyi watu wasomaji wenzangu, wanafunzi wenzangu, mmenielewa kwamba ili uwe salama na uwape usalama wengine, uwe na uhuru mdogo. Kuna mambo uwe ukubali kukosa, sio? Kwa nini? Kwa sababu kakataza Mwenyezi Mungu, kwa sababu wamekataza wazazi, na kuna wakati kwa sababu nchi imekataza. Nchi inasema hili usifanye. Tunaelewana hivyo? Leo nataka kuhuisha sunna ya marhumu Sheikh Muhammad Idi rahimahullahu ta'ala. Ndio maana leo sijafungua msahafu hapa, sio? Leo ni nafasi yenu kuhusiana na ibada, kuhusiana na muamala wa dini yenu. Kama kuna mtu kipo kitu kinamtatiza, hakijui vizuri, anataka kusaidiwa, ukumbi ni wa kwenu leo, ukumbi wenu wa maswali. Ninalolijua nitajibu, mkiuliza najua nitakujibu, nikiwa sijui nitakuomba unipe muda. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayejua yote. Mimi sijui kila kitu, unanielewa? Mimi sijui kila kitu, na kwa kweli hakuna mtu anayejua kila kitu. Wengine hapa mnajua kuliko mimi kila kitu, mnajua. Saizi mmefunga saumu, mko msikitini, kila kitu. Mimi nakufundisha nini hapa? Mimi ndo dhaifu wenu, mtumishi wenu, kiatu chenu. Nyinyi ndo wakubwa kuliko mimi. Tutasaidiana. Uliza, nitakusaidia. Kama sijui nitakwambia hebu nipe muda kidogo. Kwa nini? Mahala pa kwenda kukutafutia majibu ninapo. Ninavyo vyanzo mimi vya kwenda kutafuta majawabu. Unanielewa hivyo? Kwa hiyo karibuni, kama kuna maswali ulizeni, kama maswali hamna nitakuwageni na kwenda kwenye busati la mtoro, tuna busati sisi kule. Inshallah karibuni. Bismillah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hapo tumetoka swali na watu kutoka nje ya hapa
Umepewa maswali kutoka watu walio nje ya hapa.
ya majlisi yetu hii. Maswali
Wewe je binafsi una swali au huna?
mimi sina.
Haya, bismillah.
Nasema kuna mtu ameoa mke, na huyo mke amezaa watoto na mume mwingine huko. Sasa huyo mume pia ana watoto wake pia kwa mke mwingine. Swali lake anauliza, je, wale watoto wa kule na hawa wanaweza kuoana? Hilo swali la kwanza.
Huyu bwana anauliza masala ya ndoa, sio? Yuko mtu ana mke, au sio? Na amezaa na huyu mke, halafu ana mke mwingine kule, au sivyo?
Huyu bwana ana watoto sehemu nyingine. Huyu bwana ana watoto sehemu nyingine.
Ndio.
Kisha huyu mama pia ana watoto wake yeye kabla ya kukutana na huyu bwana. Je, hawa wanaweza kuoana?
Nikiwa sijaelewa vizuri mtanisaidia. Kwanza ni kama ananambia huyu bwana umeoa, lakini huyo ulomuoa kabla yeye kuzaa naye ana watoto wengine, au sio? Ana watoto wengine. Kwa hiyo amekuja hapa kuungana, amezana hapa nyumbani. We uliomuoa pia umezaa naye.
Unapozaa naye na yeye ana watoto kawazaa kutoka huko, alizaa na watu wengine, si ndio swali liko hivi?
Na wewe ulikuwa
Sasa
Bado hapajakaa sawa.
huko, wewe vile ulikuwa huyo na kuzaa naye wapi?
tutaelewana tu Kiswahili hapa hapa, Kiswahili tu, Kiswahili tu. Umemuoa mke, amekukuta na watoto umezaa huko kwengine, lakini na yeye huyu mke kaja na wanawe kazaa huko, au sio? Je, pande mbili hizi za watoto wanafaa kuoana? Si ndio swali hili? Watoto hawa ambao mke kakukuta nao sio wanawe, na watoto aliyekuja nao wewe sio wanao. Jamani, tunaelewana Kiswahili hiki? Sasa watoto wa kule hawana mahusiano na watoto wa huyu mama kabisa, maana huyu sio mama yao, na watoto wa huyu mama hawana uhusiano na watoto wako wewe, kwa sababu wewe sio baba yao. Tumeelewana hivyo? Hawa watu wanaoana, hakipo kiziwizi cha kuwazuia kuoana. Kwa sababu gani? Hakuna kiungo katikati yao. Hizi ni familia mbili tofauti. Unajua ni Kiswahili tu hapa, lakini tunaelewana.
Elewana vizuri sana.
Basi kama unaelewana sawa, nishakujibu bwana. Watu wote wameelewa.
Swali la pili, mtu wa pili.
Na wewe uliotumwa si ushaelewa?
Nimeshaelewa.
Maana wewe ndio utapeleka maneno yangu huko, ukayapeleke vizuri.
Sawa.
Ehe, usiende kunitia aibu. Ukiyapeleka kule vibaya, watajua huo ubaya ndiyo majibu yangu. Ah, ndio umeambiwa na Sheikh Othman hivyo eh? Tunasema kila siku le bwana hana elimu yoyote. Ushanitukanisha maskini. Kwa Mungu akuwafikishe ukasema hivi nilivyosema. Haya.
Anasema sasa tuongeze kidogo.
Naam.
Sasa wewe sasa huyu unazaa naye, huyu sasa unazaa naye wewe, ambayo wana ndugu huku.
Mzee ameongeza. Mzee ameongeza. Kuna kundi la tatu la watoto hapa. Makundi mawili tumeshayajibu. Kundi la watoto walokuja na mke ambao huyu baba sio baba yao, ili kundi la kwanza. Kundi la pili ni watoto walozaa mwanamume huko ambao huyu mama sio mama yao. Haya makundi mawili hawa sio ndugu, na kwa kuwa sio ndugu wanaweza kuoana. Wewe umeongeza la tatu baba, umesema sasa na wewe mume na huyu mke ambao wewe una wanao na yeye mke ana watoto wake kaja nao hapa, au sio? Lakini na nyie si mtazaa hapa, wewe naye utazaa na huyu mke hapa. Hii ni timu ya tatu hii, au sio? Imepatikana timu namba 3 hapa. Je, hawa mliowazaa nyinyi hapa, hawa inakuwaje hawa ambao sasa wewe mume na huyu baba, hawa watoto hawa nyinyi ni wazazi wenu, ni wazazi wa watoto wa baba mmoja mama mmoja. Majibu ni hivi, mliowazaa nyinyi marufuku kuoana, sawa? Na hawa watoto wa kwako mume ambao umewazaa na huyu mama, hawatoruhusiwa hawa kuoana na uliowazaa na mama yule, kwa sababu hawa na wale ni ndugu. Kiswahili kieleweke hapa ninavyozungumza jamanini. Sasa na nyie si mmezaa? Yaani mmeingia kwenye uwanja wa mpira, kila mtu ana magoli yake. Baba ana magoli matatu, mama ana magoli manne. Kiswahili mmekielewa hicho? Sasa si mpira mnauanza nyinyi upya hapa? Sasa mtapata magoli yenu nyinyi. Sasa mnapata watoto wa ndoa yenu. Hawa watoto wa ndoa yenu hawa hawaruhusiwi kuwaoa watoto wa huyu mama yao aliyowazaa kule, maana wametoka mama mmoja hawa. Halafu hawa watoto hawa hawaruhusiwi kuwaoa au kuoana na wale watoto wa baba alowazaa kule, maana hawa nao baba mmoja. Hawa kwenye hii timu mpya ndugu zao ni wale walozaliwa na baba huko, na hawa timu mpya wana ndugu zao wamezaliwa na mama yao huyu huko, nao hawa mama mmoja. Hasa timu korofi ni hii ya tatu, ndio inakuja kuharibu mipango ya ndoa ndoa hapa, sio? Timu korofi ni hii ya tatu. Sasa timu ya tatu haitooa huku, wala timu ya tatu haitooa huku. Lakini ukitoa timu ya tatu, wale wa kule na wale wa huku, safi, mambo waoane, hamna shida.
Baba, umenielewa? Umenielewa? Ehe, tuelewane mzee. Na mimi sina haraka. Mimi alhamdulillah sina haraka. Tunaweza tukakesha mpaka asubuhi kwa swali hili mpaka tuelewane. Haya, tuelewane. Wewe ni mume, una watoto hawa, umewazaa na mwanamke mwingine huko, sio? Huyu ni mkeo, ana watoto, kawazaa na mwanamume mwingine kule. Naanzia hapa. Hawa watoto waliozaliwa huko na mama mwingine na hawa watoto waliozaliwa huku na baba mwingine, sio? Watoto hawa hawana kiziwizi cha kuoana, maana si ndugu hao. Hapa mnanielewa? Sasa nyinyi mke na mume hapa, na nyinyi mnaanza upya mambo yenu, yaani hii si ni mechi mpya. Sasa hapa mtazaa watoto, mkiwazaa watoto hapa katikati hapa, hawa watoto wa katikati hawaruhusiwi kuoana na watoto wa huyu baba aliyowazaa huko na mwanamke mwingine, maana hao watoto kazaa na mwanamke mwingine ni ndugu na watoto waliowazaa na mke huyu hapa. Umeelewa mzee? Na hawa watoto hapa ambao mama amewazaa humu ndani humu hawaruhusiwi kuoana na wale aliowazaa huko na baba mwingine, maana hao ni ndugu tayari. Ukijumlisha hizi timu utaona kuna timu mbili hapa zinaoana na kuna timu moja imezaliwa hapa marufuku kuoana. Jamani, nimeeleweka? Wallahu a'lam. Unaweza kuendelea.
Swali la pili anauliza, anasema ikiwa mwanaume au mwanamke hajaoa au kuolewa mpaka kifo chake, nini hukumu ya hawa wawili kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Bwana anaongeza swali katika aliyotumwa kuuliza. Ametokea mwanamume yuko na mwanamke. Hawa mwanamke na mwanamume wameishi. Huyu mwanamume hajaoa mpaka kafa, na huyu mwanamke hajaolewa mpaka kafa, sio? Nini hukumu yao? Si ndio swali bwana? Hapa bwana mazingira ni mengi kidogo. Mazingira ni mengi kidogo. Tuanzie hapa, jawabu linalowahusu wote wawili, kisha nitawagawa mimi. Ikiwa mwanamume hajaoa kwa maksudi, fursa za kuoa zipo, uwezo wa kuoa anao, akadharau tu hii sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya kuoa mpaka akafa, ana kesi ya kujibu akhera. Ana kesi ya kujibu akhera, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ana akumu laila wa anamu wa asumu nahara wa uftiru wa atazawaju nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mtume alikuwa anawajibu watu watatu madarueshi walikwenda nyumbani kwake. Madarueshi mpaka watu wa sahaba alikuwepo. Wamekwenda masahaba watatu nyumbani kwa Mtume, wakapiga hodi, hawakusikia kukaribishwa, wakaona waondoke, lakini kabla ya kuondoka waache ule ujumbe wao pale kwenye baraza ya Mtume. Mmoja akasema hivi, ana asumu daiman ya Rasulallahi wala uftiru, maamuzi yangu mimi darueshi nimeamua nitafunga milele, sifungui. Mimi nitakuwa nafunga tu, sifungui. Anajua akisema hivyo Mtume anafurahi. Mtume sikaja kutaka watu wafanye ibada na kufunga si ibada. Basi huyu mmoja kaamua kumfurahisha Mtume, mimi nimeamua Mtume nitafunga jumla, sifungui, asumu wala uftiru. Wa pili naye akasogea mezani akasema, ana akumu laila kullahu wala anamu, mimi nitakuwa nasimama usiku kucha kwa ibada, sitolala. Mimi silali kabisa usiku, kuingia ibada tu, ibada mpaka asubuhi, mimi sitolala. Naye kasimamia hapo, amejua Mtume atafurahi huyo, mimi nasikesha bana kwa ibada. Akaja watatu, huyo ndo kazidi huyo, akasema ana la atazawaju nisaa, bwana Mtume, mimi nimeamua sioi kabisa. Kwa nini? Wewe mwanamke alishughulishe, taka ibada zangu, yeye yupo, mara ataka kula, ataka vitu gani.
Kwa zama hizo angesema mara ataka mawigi, anataka sijui saluni. Ah, mimi siowi kabisa. Kumbe ndani mtume kasikia. Akatoka mtume akasema, aina thalathatu nafari, wale watu watatu wako wapi? Kisha akasema, ana akumu laila wa anamu, mimi si ndo mtume? Basi mimi mtume kweli nasimama usiku, lakini pia nalala. Mimi nasimama usiku nalala. Jamanini, kuna mbora kuliko bwana mtume? Kuna mcha Mungu kuliko bwana mtume? Kuna mtu mwenye juhudi ya ibada kuliko mtume? Anasema ana aqumu laila wa anamu, mimi usiku nasimama na nalala. Umejua mtume kazingatia nini? Amezingatia Qur'ani. Aliamrishwa mtume na Qur'ani, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila ila akhir ma yaqulu rabbuna. Aliambiwa simama usiku isipokuwa kidogo uwe macho. Hicho kidogo ni kiasi gani? Nisfahu, kaa macho nusu ya usiku, au zida alayhi, au ongeza kidogo nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza nusu kidogo. Aya hii namtaka mtume afanyeje? Afanye kazi usiku na apumzike. Nanielewa? Amesema ana akumu laila wa anamu, mimi mtume mimi nasimama usiku na nalala. Kisha akasema ana asumu nahara wa uftiru, mimi mchana nafunga lakini nafungua, ikifika jioni naftari, sifungi daima mimi. Kisha akasema wa atazawwaju nisaa, kisha mimi naoa wanawake. Na alhamdulillah mtume kaoa wanawake, kaoa mtume wanawake. Sasa kuna mbora kuliko mtume? Akaona msipomuelewa aweke tahdidun adhim, sio? Akasema man raghiba an sunnati falaisa minni, atakayechukia mwendo wangu huu sio katika mimi. Amejitoa kuwa na mimi. Maana yake nini? Akiacha kijana mwanamume mtu mzima amekuwa mpaka anakufa, hataki kuoa makusudi. Mwisho hadithi imesema falaisa minni, mtume hamtaki mtu huyo. Ndio maana nimekuambia huko ana kesi ya kujibu, na itazidi kuwa kesi ngumu ikiwa alikataa kuoa lakini aliishi mzinifu. Oh, kesi imezidi. Bora awe hodari kidogo, kuoa hataki na macho afumbe, macho afumbe, asiwe macho yanatoka toka, afumbe macho. Hebu niambie mwanangu, zama hizi dunia hii sasa hivi jicho linafumbika? Mbona macho yetu yako wazi sana, yanaonekana wazi wazi, macho yamefunguka sana. Kwa hiyo nimekujibu hivyo. Asipooa huyo kijana mpaka akafa akazeeka, fursa zipo, nafasi zipo, amedharau mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Sisemi atakwenda motoni, nakwambia akhera ana kesi ya kujibu. Maana akhera mwamuzi yuko. Yuko mwamuzi akhera, sio mimi. Wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Siku hiyo mwamuzi ni Mungu, ila yeye ana kesi ya kujibu. Nimeanzia hapo na kwenda kwa mwanamke. Mwanamke kama ana nafuu, kwa sababu yeye si mpaka atakiwe. Ukimwona mwanamke anapita pita, jamani, njoo njoo, nataka unioe, njoo njoo nioe, njoo bwana, mimi nataka mume, we njoo. Umeonaje hali hiyo? Unaweza ukamuonaje yule mwanamke anataka wanamume? Mwanamke katika hali yake anatakiwa kuwa na pambo linaitwa haya, awe na haya mwanamke. Unanielewa? Wajaat ihdahuma tamshi ala istihya qala inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Amekuja mwanamke anaitwa Swafura. Taalamuna man hiya Swafura? Swafura bintu Shuaib.
Huyu ni binti wa mtume wa Mungu anaitwa Shuaib. Amekuja kisimani, anamuijia mgeni Nabii Musa. Amekimbia Misri Musa, amepiga mtu ngumi. Nabii Musa alimtia mtu ngumi moja tu, habari zimekwisha. Siku hizi vijana wana maneno, lugha ziko mpya mpya sana, kusema imeisha hiyo, au sio? Na Nabii Musa kamtia mtu konde Mkipti, ikaisha hiyo, konde moja tu, akakimbia. Baada ya vikao kufanyika, anatakiwa auliwe, akakimbilia Madiana, huko nyumbani kwa na Sayyidina Shuaib alayhi salatu wassalam. Sitaki hicho kisa mimi, nataka nikuoneshe mwanamke anatakiwa kuwaje. Kakuta Nabii Musa watu katika mji wa Madiana wapo kisimani, wanawapa mbuzi wao wanyama wao maji. Akaenda kupumzika chini ya mti. Ni mgeni. Amesemaje? Rabbi bima anzalta alayya min khairin faqirun, Mwenyezi Mungu, chochote utakachonishushia hapa mimi ni muhitaji, ni mgeni. Ni kama anamuomba Mungu dua asimtelekeze. Kheri yoyote kama nipo Mungu nipe. Chini ya mti. Kando amewaona mabinti wawili wamekaa kando, hawashughuliki kunywesha wanyama wao maji. Amewauliza, malakuma la tasqiyani ghanamakuma, kwa nini hamnyweshi maji wanyama wenu? Wamesema la nasbiru hatta yasdira ar-ri'au wa abuna shaykhun kabiru, sisi hatuwanyweshi wanyama wetu maji, sio kama hatutaki, tunasubiri hawa wanamume na msongamano waondoke, hadi waondoke hawa wanamume. Tukienda kuvutana na wanamume tukiumia, hawa wanyama watakosa mtu wa kuja kuwachunga, kwa sababu baba yetu ni mtu mzima, baba yetu ni mzee, na mtu mwenyewe ndio yule Nabii Shuaibu ni mzee. Tumesubiri hapa mpaka wanamume waondoke. Umetokea wivu hapa, umetokea wivu. Wale wanamume wanaonywesha wanyama kule, hawa mabinti si mabinti wa mji wao, si wasichana wa kwao. Ona, kuna kidume kimekuja hapa, mbona kinaongea na wasichana wetu, alafu hatumjui mtu, hatumjui mgeni anaongea na kina dada wale vipi? Hauwezi kujua, pengine kuna watu pale walikuwa naye macho yao ndo pale pale, alafu ndo wenyeji. Sema mbona yule anakuja hapa anaongea na wanawake, mabinti wa mji wetu, huyu mgeni katoka wapi huyu? Wakafanya kitu kibaya sana wale watu. Kile kisima kina mfuniko na mfuniko ni jiwe. Wakachukua jiwe wakafunika kile kisima, yani kukomoa. Nabii Musa ameinuka, amekwenda beba lile jiwe peke yake. Nabii Musa ana ubavu. Nabii Musa mtu bwana, alhamdulillahi rabbil alamin, kabeba lile jiwe peke yake, kafunika, kafungua kile kisima, kimekuwa wazi. Akaenda kuchukua wale mbuzi akawaleta, akawanywesha mwenyewe. Akamwambia haya, mbuzi wenu hao nendeni. Sio kama kuna malipo, maana wewe leo ukianza kumsaidia msichana una jambo nyuma huko. Nyinyi siku hizi hamtoi msaada bure, mnasema there is no free lunch, hakuna lunch ya bure. Lakini kawanywesha, waambia nendeni. Wamekwenda kwao kwa Nabii Shuaib, wamefika, fakaswata alaihi alqissa, wakenda kumhadithia baba yao mambo ya kule kisimani. Jamani, tunaenda pamoja sijui. Mwambia baba, kule kisimani amekuja mtu kadha kadha, kama nilivyokuhadithieni hapa. Mzee Shuaib, yani Sheikh Madiana, akamtuma mmoja wa hao mabinti wawili aende huko kisimani akamwite huyo mgeni. Nenda huyo mgeni kamwite hapa, anamwita. Amekwenda huyo binti, kana smuha Swafura, alikuwa anaitwa Swafura. Thumma madha Swafura, ilikuwaje Swafura? Tueleze mwenyewe. Atruku alqissata li Swafura nafsiha, namwachia hapa uwanja Swafura mwenyewe aeleze, baada ya kuwa Mungu katueleza. Mola anasema wajaat ihdahuma tamshi ala istihya. Huyo ni Mungu sasa anasema alikuja mmoja wa wale mabinti anatembea kwa haya.
Amejivalisha vazi la aibu, na ni raha sana mwanamke akiwa na haya. Mwanamke akianza kukosa haya anaharibika, hafai. Mwanamke ukiwa utakutanisha naye macho na wewe ni mwanamme, sekunde moja ya pili anatakiwa ainamishe chini macho, aangalie kwingine, asikukazie macho. Maana wengine ni kama kauzu, utakwepesha macho wewe, yeye hakwepeshi jicho hata dakika moja. Mnanielewa? Kauzu si mnamjua? Kauzu ni dagaa wa Mwanza yule, toka unamvua anakutizama tu, mpaka unamtia kwenye dau mtumbwi anakuangalia tu, mpaka unamkausha anakauka kabisa, lakini macho anakuangalia tu kauzu. Mpaka nyumbani anakutizama tu, mpaka kwenye kikaango kauzu anakutizama tu, mpaka umeunda tonge sasa unambeba, na ndio mara ya mwisho, maana ukishamfikisha huko haonekani tena, anakutizama tu. Ndio tumesema usiwe kama kauzu, maana yake ndio hiyo. Mwanamke asikae anakutolea macho, mwanamke awe na haya. Jaat ihdahuma ala istihya, amekuja. Alipofika akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita nyumbani ili akakulipe malipo ya kazi nzuri uliyotufanyia hapa, umetunyweshea mbuzi wetu sisi. Mzee anakuita nyumbani. Nabii Musa si mgeni bwana, na mgeni mahala cha kwanza anatafuta uwenyeji. Ukienda mahala ugenini, kwanza utafute kitu gani? Ehe, uwe na adabu, uwe nyenyekevu mpaka upate uwenyeji. Usende ugenini ukawa mbaramaki, usende ugenini ukachoma pweza, pweza ana harufu sana. La, safari imeanza. Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kama fil hali ma fatati nabiyina Shuaib alayhi salatu wassalam. Safari imeanza. Nabii Musa na msichana. Nabii Musa bado kijana na huyu msichana. Wewe unganisha hapo kijana na msichana. Wako peke yao sasa, wako wawili tu. Madha qala Musa, Nabii Musa akamwambia yule binti, siri warai, imshi warai, khashyatan an ya'batha alhawa'u bithawbiki fa ara minki ma harrama Allah fa idha ra'aytini dhalaltu tariqa farmi amami bihaswati hatta la araki wala asma'aki. Sikiliza we dada, we dada nisikilize, tembea nyuma yangu, kaa nyuma, hamna kukaa huku mbele. Usitembee, mimi si ndo mgeni, niache niwe mbele mimi, we kaa nyuma. Naogopa usije upepo ukatikisa nguo zako hizi zikanyenyuka, nikayaona mambo ambayo siruhusiwi kuona. Kaa nyuma. Hata la araki wala asmak, nataka nsikuone wala nsikusikie sauti. Ya subhanallah. Ungekuwa kijana wenyewe ni wa leo, wawili tu, we na msichana. Msichana mwenyewe ni msichana, msichana na yeye ni msichana. Kama unielewi basi, msichana mwenyewe ni msichana, wewe na yeye tu. Mna lugha vijana, ungesema leo nina zali, limeniangukia zali. Na mkisema zali mnamaanisha bahati, leo nimebahatika. Huyu mzee bwana, mimi nampenda kweli. Anasema ungesema hivi, mbuzi kaangukia kwa muuza mishkaki. Tizama mtu anamwambia kaa nyuma, sitaki kukuona kabisa. Wamekwenda kwa usalama, safari hiyo ina usalama. We ungeng'ang'ania huku nyuma, we apite nyuma tena, we, awe mbele, we ungesema kaa mbele, kwa sababu unataka kushibisha macho. Nyinyi kwa maasi mnaita kushibisha macho. Amemwambia rudi nyuma, mimi nitasiku mbele. Ukiniona nimepotea njia, idha raaitini dhalaltu tariqa, ukiona nimekosea njia, tumefika mahala kuna njia pacha, halafu mimi naelekea kwenye njia sio, chukua kijiwe kirushe mbele kwenye njia ninayotakiwa kupita.
Nisikuone wala nisikusikie. Nyie viumbe wa Mungu mnanielewa? Mpaka Nabii Shuaib wamefika. Nabii Musa ni mgeni. Akifika upesi, Shuaib ameleta chakula. Shuaib yuqaddimu ta'ama ala Musa. Sasa chakula kimekuja, na ndo mgeni akija apewe chakula, au sio? Ni kumkirimu mgeni. Lakinna Musa aba an yamudda yadahu ila ta'ami Shuaibin. Limadha? Khashyatan an yakuna hadha at-ta'amu liqa'a ma qaddama min saqi al-aghnam libnatayhi. Nabii Shuaibu chakula kaleta, Nabii Musa hanyoshi mkono kwenye chakula, hataki kula. Mgeni hataki kula, na ametembea safari siku 8 jangwani, halafu hataki kula. Karibu bwana, hataki kula. Kwa nini? Anamwambia naogopa isije kuwa hiki chakula ndiyo malipo yangu ananilipa Mwenyezi Mungu kwa ile kazi nilofanya ya kuwapa mbuzi maji. Mimi nimewapa hai kazi kwa ajili ya Mungu tu, vile alivyosema Allah, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ukifanya wema usisubiri kushukuriwa, wamesema Waswahili, fanya wema enda zako, sio chakula sili hiki, mimi nasubiri malipo yangu akhera. Qala lahu Sheikh Madiana, kul ya Musa, mwambia kula, kul ya Musa, laisa hadha ta'amu liqaa amal, hiki chakula sio malipo ya kazi ulofanya huko, la, innama huwa ikramu dhaif, hii ni ikramu, anakirimiwa mgeni. Wakad amarana Allahu alkarimu biikrami dhaif, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha tuwakirimu wageni. Na we ni mgeni, sio malipo haya. Msomaji mwenzangu, ungekuwa wewe ungebembelezwa? Limeshawekwa pilau hapo mbele, ungesema do, mbona mlichelewa? Mlitakiwa muwahi kidogo. Ni mimi huyo, mimi nilisafiri, nitakwambia nilikwenda wapi hapa Tanzania. Nilikwenda Tanga, wilaya ya Muheza.